I say guys, karibu tena kwenye show ipendayo, show mtaani hapa hivi. Leo nataka nikupeleke, sina maneno mengi, najua umesubscribe na umelike pale kwenye FROTOP Media. Leo nakupeleka kwenye side hustle ya Mahuru Mtapeli. Leo nataka nikuoneshe, wacha ngoja uone.
Ai, halo, poa poa sana
Yeah, I say ni aje? I say, kamera kuja kuja kuja.
Wewe mimi hapa poa poa sana.
Tapeli ndio huyu hapa, ni aje kwanza?
Kuna mwanafunzi hapa.
Kamera kuja, songa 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 songa. Huyu ndio Mahuru Mtapeli. Hebu milika hapa muone.
Mimi ndo Mahuru Mtapeli.
Mahuru Mtapeli.
Hapo hapo.
I say, ramba dada.
Poa poa poa.
Ndio side hustle hilo eh. I say, hebu unaweza kutembea tembea kwanza huko ndani.
Saidaso.
Hapa hakuna wanafunzi I say.
Hapa niko na wanafunzi
Umeshapiga mpaka breakfast.
Hapo hapo hivyo hivyo.
Ehe, niambie.
Unaweza kaa chini hapo.
Thank you so much bro.
Hii ndo base ya Mahuru Mtapeli.
I say mimi kwa kwamba nitakaa sitakukuta.
Ah, mimi nimekuwa hapa nafanya ma printing, unaona maposta zangu hapa natengeneza tengeneza.
I say kali sana. Hii ni ya show ama? Naona.
Hii
Na hii imetengenezewa kwetu. Imetengenezewa kwetu. Hii si namba yetu hii.
hii ni lebo ya
Hii si namba yetu. Ama hii ni nini? Hii namba yetu kabisa. Kamera si unaona? Hii ni namba yetu hii. Hii ni namba.
hii lebo yenyu bado mko na kazi safi.
Hii ni oh. Oh, ulitengenezea kwetu hii poster?
So nilipiga tu hii namba, niliambiwa na beshte yangu.
Ndio.
Nikapiga hii namba kwa FROTOP Media, nikapatana na hiyo au watu wako wakanitengenezea hii kazi.
I say kali sana. Asante sana kwa kuweza kutusupport kama wana FROTOP Media. Hebu kwanza tuangalie pale kamera.
Ndio hiyo.
Side hustle iko safi.
Sedasu iko safi.
Ehe. Shughuli za kupeleka aje?
Kuna shughuli tu ni 1 2 1 2 hivi hivi.
Ndio, kompyuta ni nyingi, wanafunzi wako wapi ama bado time?
Bado time bado isaa haijafika. Lakini niko na mmoja hapo bado anajifunza funza hapo hapo. Hapa ndo mboka tu apart from music.
Hapa eh.
Hapa ndo huku.
Oh, okay, asante sana. Na labda pengine tuanze tuzungumze kwa sababu nilikuwa nimetaka leo niwaambie watazamaji wetu kwamba leo nataka niwapeleke mpaka kwa Mahuru Mtapeli.
Mahuru Mtapeli. Ndio hii sasa.
Najua leo hauko unatarajia hata chai hakuna.
Hata chai hakuna, sikuwa natarajia mnakaa
Ehe, ngoma umetoa?
Ngoma bado kuna ngoma na prepare hapo hapo. But hakuna yenye nimetoa saa hizi isipokuwa yenye nilikuwa tu nimerelease tu moja.
Na video.
Video bado, video inatoka next week. Tu.
By the way, nilisikia ati una date. Cameraman unaweza ukaweka kwenye stand alafu kakaa chini kwa sababu kusumbua. Director anatuambia tuko sawa. Ehe, Mau, tuanze story. Ulikuwa una date na nani? Kwa sababu kwa sababu ninasikia uliachwa mpaka ukuwa ukuji ofisini.
Kumtaja itakuwa ngori, wacha nikwambie. Mambo hivi hivi tu iko sangi chaji hivi hivi, kosana tu mdogo mdogo tu hivi hivi.
Ehe.
Lakini bado ilikuwa tu, wacha tuseme ilikuwa tu.
Thimũ
Alikuwa ni msanii ama alikuwa ni dem tu hivyo?
Ni dema mtatu, alikuwa dema mtatu, lakini ali left na vitu zangu, alienda na YouTube channel yangu moja hapo.
Ũkũnyita we nĩnganjigithia tigana na mbica amba ũke ndagĩka ĩmwe nĩngũkũnengera.
Lakini saa hizi bado tu iko fiti tu, nishaanzia na bado nimepata support. Nimepata support kuu kabisa kwa watu, kwa man. Huku ndo zabi yetu, huku ndo home, ndo home yangu, ground captain. So alienda na vitu zangu tu hivyo hivyo, but nika appreciate tu juu.
Lakini YouTube channel inafunguliwa na email. Hakuna uwezekano venye unaweza ukarudisha email labda, kwa maana naona ni cyber hapa ndani.
Alikuwa trustee, alienda akachange. Alikuwa anajua kila kitu yangu, so alikuwa ananisa hivyo tu.
Posti zote, video zote.
Alikuwa na post. Yeye alikuwa hadi nakumbuka alikuwa anatumia hii comp kwa upload vitu zangu ku market. Alikuwa shoshi tu. Ilienda tu ikawa hivyo.
Na shida ni nini kuweza kuachana na hebu tudokeze hata jina tu kiasi tuweze kufahamu.
Itakuwa ngori tu, bado niko soko. Itakuwa ngori kumtaja taja. Anajijua tu, kuko nditni anajijua.
Na kuna story inasemekana kwamba ulikuwa unalia sana, mara studio hauendi, mara kwamba unaitwa kwenye ofisi haufiki, ukipigiwa simu unazima simu. Hata namba yako ile ambayo tupatiaga ilikuwa ni ya Airtel, I think so. Haingii mpaka wa leo hii. Ni ukweli ama ni kwa ni rumors tu?
Hiyo ni rumors bado. Mi ni mgeto youth, mi ilienda tu ikaisha. Mi venye alienda hiyo story tu iliishia tu hapo. Miaka ingia ingia tu nyasi na mi nikaanzia mambo zangu hapo fresh. But unajua haiwezi kuwa rahisi. Juu YouTube channel yangu iliendana na maviewers wengi, ma subscribers bado.
Aliingia nazo nyasi. So bado ningekuwa ilikuwa tu hivyo tu.
Na una plan ya kuweza kufungua ama una account nyingine mpya?
Niko na account Mauru Mtapeli ingine hapo. Na iko na duba zangu bado, iko na content zangu kiasi kiasi hapo.
Ili kuchukua muda gani kwa kuweza kurecover hiyo pengine heartbreak ya kuachwa, YouTube channel ulipoteza some vitu, kuna vitu vyako ambavyo ulipoteza, ili kuchukua muda gani kwa kuweza kurecover?
Ilikuwa ngori tu. Naweza sema ilikuwa ngori tu, ili take time tu, mambo mingi ziliendaenda hivyo hivyo. Ilienda tu hivyo tu.
Naam, na sasa labda apart from tutoke kwenye mziki na mambo ya kuachwa, pole sana, na mambo ya mapenzi na umma hususan, unaona? Ukianza tena kuangalia na wewe ni upcoming artist, unapigana hapa na pale kuhakikisha kwamba unaweza ukapiga hatua na YouTube channel ilienda.
Hivyo hivyo.
Ilienda na subscriber wangapi?
Ilikuwa imefika 2K subscribers, ilikuwa tu imesonga tu kiasi tu.
Okay, sasa labda pengine kuna story ambayo inasemekana kwamba chanzo cha wewe kuachana na nimtaje?
Hapana, usimtaje kwanza, acha ikuwe hivyo tu.
Chanzo cha wewe kuweza kuachana na yeye kwamba alikwambia ni mjamzito ukaruka.
Siziruka, usiruka mimba. Usiruka. Ujui ni nani anakam, so bado hiyo ni rumors. Inatembea, hiyo ni rumors inatembea tembea tu kwa social media, lakini iko hivyo.
Okay, asante sana kwa kuweza kuzungumzia na mziki wako unakupeleka hadi sasa hivi.
Sasa hivi niko na mashow zimeanza kukam. Watu wameanza kudigro hizo mavitu, niko na show kadhaa fulani fulani nafaa kufika fika.
Nahisi kama we Tapeli unahitaji watu kwa kuweza kufikisha hatua fulani, kwa kuweza kukuletea issue fulani, mambo mengi unahitaji watu. Tutoke kwenye hiyo mambo ya show na nini, tuzungumze sasa hivi kuna kisanga mambo ambayo yanatokea sasa hivi nchini Kenya, hususan usalama. Ukiangalia sasa hivi makanisa kadha wa kadha kama kanisa la Ezekiel imefanyaje? Imezimwa. Makanisa yamezimwa na pia unahitaji hao wanakanisa kwa kuweza kufikisha mbali. Wewe kama wewe unaona kama inaweza ikakuathiri wewe kama makanisa kufungwa?
Ngori makanisa kutingo, hiyo shughuli sasa hizo ni zao juu. Mi kitu ya kwanza, mi naamini tu hiyo ni biashara, wacha nikuambie kazi ingine. So mimi wewe unawezaje ambiwa fast siku hizo zote?
Tulikuwa tunakuja hapo. Tulikuwa tunakuja hapo. Kuna history ya Pastor Mackenzie. Hii Shakahola. Nadhani imefanyika kwa kitu kama wiki moja ama mbili, moja na nusu ambayo imeisha. Imekuwa imetrend sana katika mitandao ya kijamii. We kama kijana, niseme we kama msanii na kama kijana, unadhani kufikia ile stage ya watu kufa, watu 100 na kitu ambao tumeshaonyeshwa, tujui kama ni wewe wote, unadhani ya kwamba ni usalama wa kitaifa ama usalama wa kaunti ndio sababisha ambao kufikia hiyo hatua?
Kwanza hapo kwanza umesema Shakahola. Shakahola ni nini? Hola ni nini? Hola ni umewahi tazama hola ni nini?
Hola ni movie, ni movie kama movie hivyo.
Bas. Bas. Huko ni wapi? Sasa hizo ni vitu yani tu hadi wewe ukifikiria hivyo. Ai, wewe unaona hizi mambo zimepangwa. Ni kama movie, ni kama drama. Juu wacha nikuulize aje. Unawezaje fast hizo siku zote na wewe mwenye unaniambia bado huja fast?
So wewe uamini?
Mimi siamini bado hiyo shughuli bado.
So unachukua Shakahola ni kama hola ile movie za hola.
Mimi naona kama ni movie wana act juu bado I make sense. Wewe ni wewe uniambie tuende hivi, mimi naenda hivi hadi. Wewe ni unaniambia ni fast na wewe uko hapo fast lane kudedi. Huja dedi kitu ya kwanza, ni mimi nimekufa.
Na nakumbuka kwamba hiyo sio tumesikia kwenye media.
So
Hatukupata pahali. Ni tu wamesema kwamba waliambiwa watu wa fast until today.
dead.
Yeah.
Hiyo ni movie wana act, ni kama movie, ni kama drama. Hiyo ni mimi naweza sema hiyo ni scene, wako kwa scene.
So ni kitu ambao wewe, yani kitu ambao serikali inakuonyesha news inaonyesha kwamba ni movie tu, sio kitu yenye ni real.
Hiyo ni movie ya Kenya tuna act.
Juzi wamekamata Pastor Ezekiel, wakasema kwamba Pastor Ezekiel naye ni mmoja alihusika kuhusiana na mambo kama ambayo yametokea. Nadhani imetingiza sana Kenya na washabiki wake ya kwamba.
Mackenzie jana akatoa taarifa kwamba na ulisikia kitu kama kwenye taarifa habari. Wewe kama kijana unaichukulia aje?
Mimi kitu naweza ambia gava, Ezekiel amepea mabibi zetu stress kwanza. Acha nikuambie mabibi za wenyewe huku je hawapiki juu ya Ezekiel. Saizi hivi nakwambia kuna wazee fulani hapo hawamangi jioni juu hawapikiwi. Ezekiel amekuwa sijui juu
So Ezekiel hana hatia kwa upande wako.
ngori, mimi siwezi mtetea na siwezi sema ako na ngori juu sijui. Hiyo nimekwambia hiyo ni movie, tuko after scene. Tuko part 1 episode 1 juu watu 100 unazikaje? Wesi ni wesi, we ni kumuuaji.
Asante sana. Sasa no, tulikuwa tunapita na tulikuwa tunakuwa na mpigaji picha wetu pale anaitwa Deno. Ndio nani? Mpigaji picha wangu na namsahau jina kwa sababu ni mgeni. Asante. Mpigaji picha wangu tukasema kwamba kuliko kupita hii barabara na sijamuona Mtapeli inaweza kuwa ni ngori sana.
Hii ni ngori.
Nadhani kuna majamaa ambao ungependa kutuma some, yani kuweza kuwa big up na kuwapatia asante sana pale kwenye kamera. Hebu unaweza kuongea na wao dakika kidogo ama muda kidogo kusudi waweze kupata sauti yako alafu tupige picha sisi.
Hivyo hivyo tu. Oh, so mi naweza big up mayouthman wangu wote. Support yangu yote imetoka kwa mayouth wa huku. Eh? Wanajuanga Mtapeli ndo msanii wa kwao, ndo mtaa yetu. So mi naweza big up mayouthman wengi sana, niko na list ya wengi sana hapo. Na muwafollow kwanza hapo, mwende hapo muangalie YouTube. Bado hawana mayouthman hawana mabibi huku, acha nikuambie huku nje hawana. Hapo Smadiuru, Daniel Messi hapo, pitie Ben Kizo man hapo hapo, huyo ni youthman wangu, na big up sana hapo. Pitia kina nani, watu wote, jeshi yangu yote, Juja Girl Midota, Mdiva Mpotmore, wote ni wengi.
Bila kusahau FROTOP Media.
Na FROTOP Media, huyu ni presenter wangu mbaya sana juu.
Okay, yes. Hebu waambie kwanza wanaweza ukasearch aje FROTOP Media pale kwenye social media.
FROTOP Media ndo huyu wasapa posta, taka posta, hebu piga hebu kuja uone hii shughuli. FROTOP Media hapa, si ndio hii namba Mauru Mtapeli, na bado anatengeneza list, si ndio huyu hapa FROTOP Media, ngori bado.
Asante sana Mtapeli. Kwenye YouTube nadhani tunapata kama Mahuru Mtapeli.
Mauru Mtapeli, subscribe, like, comment.
Jana wewe ni moto sana. Thank you so much guys.
Moto sana.
Wale ambao tumekuwa na nyinyi kuanzia pale ambapo tumeanza story na pia pale ambapo tumevamia Mauru Mtapeli. Huyu kijana kama ukifuatilia interview ambazo zimepita, huyu kijana tumepiga naye interview moto tena moto sana. Ili tulikutana naye kwenye studio zetu za FROTOP, ilikuwa ni mwezi uliopita, lakini video iko na mwezi kama siku 15, si ndio? Toka tumeupload. Na pia interview yake imetembea tena imetembea sana. Hakikisha kwamba unaingia pale kwenye YouTube una subscribe na kulike na kucomment kuhakikisha kwamba tupisha tua kama wanafamilia ya FROTOP Media. Alafu huyu kijana tena ni msanii chipukizi, anafanya gengeton, ni mkali sana. Tena ukienda pale kwenye Google search tu Mahuru M M M M A H U alafu R U acha space andika Mtapeli M T E alafu P E L I, yani Mahuru Mtapeli.
Mimi ni mngori mbaya. HURU E L I, ndio Mauru Mtapeli, hivyo hivyo.
TikTok Mahuru Mtapeli. Na sisi kama wanafamilia wa FROTOP Media unahakikisha kwamba una like na una comment na una share kutuweza kutufikisha sisi hatua. Mimi kama presenter kutoka mjini Nyandarua nambari 1 artist. Nambari 1 presenter nani mpaka najisahau kusema artist ndio hapo.
Presenter
Nambari 1 presenter kutoka Nyandarua County, county namba 18.
Jamo nane.
Langu jina ni Fredrick Opio. Na tumemaliza. Mpigaji wa picha wangu anaitwa Kizo Aben Kizo.